Namshukuru Mungu hapana, leo kwanza ilikuwa ni mazuri, kweli ilikuwa ni double boxing derby. Kazi imekuwa nzuri kama watu wenyewe mmeona, buji toka ya kwanza mpaka ya mwisho watu wanapigana tu, yani mwanzo mwisho. Nasema kwamba bwana nimefurahi sana leo, nimefurahi tena leo, yani nimefurahi kuliko siku zote ambazo nafurahi kwenye ngumi nikija kwenye ngumi. Toka nianze ngumi 10 sijawahi kufurahi kama leo. Kwanza kabisa nafurahi kwamba kuna mashabiki zangu wengine, mabondia wangu, mabondia wangu wapinzani wangu wote wawili wamepigwa. Kwa sababu wanataka mwisho wa siku nishaona kabisa uwezo wao hapana bado. Kwa hiyo waendelee kufanya mazoezi. Na ngumi wakumbuka, ngumi sio maneno, ngumi ni vitendo. Kwa hiyo IBRAHIM CLASS wanafanya kazi. Yaani mpaka sasa hivi kwanza nina hamu hadi nimeangalia ngumi pale leo namzuka. Kwa hiyo ambia tu mashabiki zangu kwamba wakae tayari muda wote, siku yote. Miezi inakuja hii. Iwe mwezi huu au unaokuja. Kazi kazi IBRAHIM CLASS. Naleta burudani.
Bondia anaweza kawa wa nyumbani ama wa nje ya nchi?
Bondia wa nje, bondia kutoka Uingereza. Kwa hiyo yani na kazi ya moto afu kwangu mimi itakuwa nzuri sana. Kwa sababu mimi napenda kazi zangu zote zinakuwa za moto. Kwa hiyo sipashi vipolo moto. Vipolo vyangu vyote vimepotea. Kwa hiyo hapa tunasonga mbele, si unajua? Ya, leo mpaka sauti imekauka lakini na furaha.
Ndio.
Ya.
Kwa hiyo mabondia ambao walikuwa wanakutaka wa Tanzania kwa sasa wasubiri kidogo.
Wasubiri bado, yani wazidi kuporomoka. Kwa hiyo yani unataka mimi ukitaka mimi unakuwa kama una lazi na kupana kuachia lazi. Kwa hiyo utapigwa na mimi, utapigwa na mwingine. Kama kuna mtu mmoja alikuwa anaongea na kigugumizi lakini leo ndo kastopishwa. Na sisi kama leo kesho ataongea. Kwa sababu kapigwa punch za kolomeo anataka kufa. Kwa hiyo Said Bwanga ni bondia mzuri, ni bondia ambaye niko naye anilipia kisasi changu kwa sababu nishangaika sana, kashanipiga makelele kwamba mimi huyu sio level yangu. Ila kuna level yake nyingine kwa sababu yeye mwenyewe ni kwa mimi nilimtengeneza mimi mwenyewe. Lakini mwisho wa siku akakeuka sheria. Huyo sio ukimdharau baba au mama lazima utapata lazi na kuachia lazi. Kwa hiyo lazima tuanze lazi hii. Kwa hiyo yani sasa hivi kitakuwa mwendelezo wa kipigo, kupigwa tu, kupigwa tu mwanzo mwisho. Labda naye atafute ndizi bwana, anataka ndizi kutengeneza rekodi yake, lakini kupigwa, kapigwa juzi wapi? Zimbabwe. Kaja naye kapigwa tena hapa yani, na sasa tunamtaka yule bondia wa Zimbabwe aliyompiga yule, tukamletea Said Bwanga.
Kwa hiyo
Hana kitu, anatafuta kiki kwamba atengeneza kacheza na mimi. Na mimi kama nikicheza naye anatafuta kiki. Nicheza na Said Chino, nimemleta mjini. Said Chino kwa julikani Tanzania hapa. Lakini IBRAHIM CLASS nimepigana naye, nimemleta mjini na sasa hivi anawika, anajulikana Said Chino, umeona? Kwa hiyo mimi washafanya kwa daraja kwamba la kuwapindisha mjini wao, lakini nachoambia kwamba wajitume wafanye mazoezi, yani wasije kutumia kulopoka lopoka ile bwana mtaka namtaka, lakini ile haifai. Fanyeni mazoezi. Yaani mazoezi ndio kila kitu.
bondia anayetoka nje, useme kutoka Uingereza, utapigana Dar es Salaam ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Tutapigana hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam tutapigana.
Kwa miezi?
Miezi hii ya karibuni nitawaambia hii ni surprise yangu.
Asante sana.
Sawa, tuko pamoja.